Lakini unakuta kuna mjuba mmoja ambaye pengine ni jirani yako, baba fulani hivi, jirani yako ambaye ana pesa pesa, anaitwa baba nani yule? Yule jamaa ambaye ana kigali fulani hivi anapenda kupita pita pale, akifika pale maeneo ya kwenu anapiga honi, "Ah, bana nakusupport, kachukue bando." Hivi anaitwa nani yule baba nani yule mshikaji?
Hamna bwana.
Kuna jirani yako mmoja bwana, yule sio mtu wa mitandao sana, sio kwamba eti atakutana na hii interview, unajua yule jamaa anapitaga pale, akifika pale anajifanya eti sijui mara bana mdogo wangu chukua hii, hadi bi mkubwa wako anamjua, huwa anapiga story anajifanya kama sijui namna gani. Yule mshikaji ana familia yake pale, ni nyumba kama ya pili ya tatu, Anaitwaje yule?
Simjui jina, ananisaidia tu lakini jina lake simjui. Hata watoto zake siwajui.
Ila anapita pita sana na unajua kama ana familia yule mshikaji.
Eh, najua.
Ni mtu ambaye anakuzingatia sana yule, anakutoa sana lunch, dinner na vitu kama hivyo, una enjoy eh?
Sana.
Sema Zinduna bana, naamini kwa siku unaweza ukawa unatongozwa na wanaume zaidi ya 20 kwa jinsi ulivyo hivi. Katika hao 20 kwa siku huwa unawakubalia wangapi?
Mimi kutongoza naonaga usumbufu. Mimi sipendi kutongozwa. Kwa hiyo mimi hata sifuatiliaga mambo ya kutongozwa, nayaachaga tu.
Jana wakati tunakupigia simu kwa ajili ya kuconfirm hii interview, like ulikuwa unatumika zaidi ya masaa 3, simu yako inatumika, sio hivi? Zile simu zinakuwa gani za watu gani wale?
Watu wa kazi tu na wa interview.
Ah, sio kweli. Yaani wawe watu mpaka saa 7 usiku watu wa kazi na wa interview saa 7 usiku. Zinduna, hebu kuwa serious kidogo. Zile simu za saa 7 usiku masaa 3, kwa sababu ulikuwa unatumika almost kuanzia saa 4 umekuja kuwa free kama saa 8. Tunakupata kuconfirm ilikuwa ni kwenye saa 8:30. Zile ni simu za kazi zile?
Wale watu kutoka USA.
Unadanga pale USA.
Sina danga, ila sasa nahisi wanakuja kuja.
Wanakuja.
Wanakuja kuja eh.
Ni kipi ambacho kinakukera sana kwa hawa vijana wa mjini, hawa mabisho wa sasa hivi?
Bado hajanikera kwa sababu yani mimi siwafuatiliagi sana. Kwa hiyo mimi bado hawajanikera. Kwa hiyo sijajua wao wanakera kwa kutumia vitu gani.
Kuna yule mwamba ambaye ulikuwa una date naye shule hivi, alafu ulivyoanza kuwa na jina kidogo ukamkataa. Jamaa analalamika sana akikaa vijiweni na wenzake. Hivi mara ya mwisho yule amekupigia simu lini?
Sijawahi kudate na mtu shule.
Ah, oya Zinduna, unaona sasa unavyozingua. Yaani mkianzaga kuwa na majina kidogo tu mnaanza kuzingua. Yaani ionekane kama wewe bana umezaliwa ukiwa star kwamba hujawahi. Kuna yule mshikaji kwa vile sasa hivi anakula miogo, anashindia miogo kachumbari, unasema hujawahi kuwa naye. Kuna yule jamaa wako yule analalamika sana vijiweni akikaa na washikaji. Sometime anawaonesha zile picha zenu za zamani. Eh bana, huyu demu alikuwaga wangu na vitu kama hivyo. Akupigii pigii simu siku hizi eh? Maana kuna kipindi nasikia mpaka ulikuwa una mind unamwambia wewe acha kutafuta kiki kupitia kwangu, si unanizalilisha, si vitu gani? Sasa anakuzalilisha vipi wakati alikuwa ni mtu wako? Bado anakupigia pigia simu na akipiga simu unapokea, bado unakunja vile vile.
We bwana we naye mbea. Mimi nakwambia sijawahi kuwa na mtu shule.
Zinduna eh. Ujue usitake mimi niongee ya rohoni ujue. Alafu mimi yule mshikaji mpaka namba yake ninayo, na mara ya mwisho kuna siku alitaka tuje wote. Nikamwambia hapana, sisi kama watu wa media bana, maadili yetu hayaruhusu hivyo. Kanambia bro, mimi twende nikatoe uthibitisho niwaambie Watanzania kwamba huyu alikuwa mtu wangu, lakini alipopata jina tena jamaa analalamika. Lalamiko lake kubwa anasema anakutuhumu wewe una mahusiano na Clam, na anasema Clam alishawahi kumpiga biti mpaka akamtishia kwamba ukiendelea kuleta leta mambo yako nitakuchukulia hatua, utanijua mimi ni nani. Yule jamaa inaonekana mnamtishia sana, alafu leo unakataa. Ugomvi wake yeye na Clam umefikia wapi kuhusu wewe?
Huyu atakuwa kanifananisha na huo ugomvi na Clam mimi siujui, hajanishirikisha basi huyo Clam mimi katika huo ugomvi.
No, anasema kuna siku alikupigia simu alafu ikapokelewa na Clam. Clam akamwambia bana, acha kumfatafata huyu binti, nitakuonyesha mimi ni nani hapa mjini. Hivi mpaka Clam anafikia hatua anashika simu yako, anapokea simu za wanaume ambao wanakutafuta. Ni kuna mahusiano gani kati ya wewe na Clam mbali ya kazi?
Mimi jamani, sina mahusiano na Clam ya kimapenzi.
Mahusiano yetu kwenye kazi tu.
Kwenye Penzi la Mzimu mle ulideka sana mle ndani, na kuna scene fulani zinaonyesha, ujue kwa watu ambao sisi ni malejendari katika hizo category za mahusiano. Yaani mimi nikiangalia tu watu, hata kama mnafanya kazi, ukiangalia unaona hapa kuna mapenzi hapa. Kuna moment moja hivi sitotaka kuiongea hapa kwa sababu ya heshima tuliyokuwepo nayo mimi na Clam, ibaki tu hivyo, sitoiongea. Sitotoa hiyo kodi kila mtu akaijua. Unajua zile. Lakini zinaonyesha kabisa kama kuna kitu kati yenu, na ndio maana mshikaji anakuwa na mind sometimes watu wakipigia simu anapokea yeye afu anawaprovoke. Waliingia katika mtafaruku na huyo jamaa. Hivi zinapokuwa zinatokea moment za namna hiyo, wewe huwa unajisikiaje? Yaani unaona mtu ambaye unafanya naye kazi, it's like your boss na vitu kama hivyo, anagombana tena na maex zako, anagombana na watu ambao sometimes unakutana nao, una mahusiano nao huku nje. Huwa unajisikiaje yani situation kama hiyo?
Mimi mwenzako hata sijui nikujibu nini. Nimekwambia mimi hayo mambo siyajui. Kwanza uongo huo utakuwa. Yaani hayo maneno maneno tu ya watu ya chini chini.
Ni vitu ambavyo vipo. Yaani wewe utasema ni maneno maneno ya watu kwa sababu ujue tatizo la wanawake nyinyi mko tofauti na sisi wanaume. Ndio maana huwezi kukuta mwanamke mwenye akili timamu amepewa mimba na mwanaume chizi. Ila ni kawaida tu kukuta mwanamke chizi amepewa mimba na mwanaume mwenye akili timamu. Yaani nyinyi ukishaanza kupata jina kidogo, hata wale watu uliokuwa una date nao wote unawaona mifugo tu. Ndio unachokisema wewe sasa hivi. Yaani unaona ukideclare public kwamba yule mtu ambaye bana mimi nilikuwaga naye anaendelea kusumbua, lakini nishaenda na mambo yangu na nini na nini, unaona kama utajizalaulisha watu kumbe huyu alidate watu wa kawaida. Sio dhambi kusema uliwahi, yani isionekane tu kwamba Zinduna eti umetoka toka umezaliwa wewe umedate na kina Mario tu kina nani, hapana. Umepita pita hata huku Uswahilini kuna watu wameishi vizuri tu, au vipi?
Ndio, lakini uko shuleni ndio maana nimekataa. Hakuna mtu wa shule ambaye nimewahi kudate naye. Ungeniambia mtaani.
Lakini Uswahilini hapa kuna jamaa ambaye tuliishi naye,
Na sio maeneo haya, ni mbali kidogo na hapa mtaani.
lakini ni mshikaji tu wa mtaani.
Yeah.
Mpaka sasa hivi mko vipi yule jamaa?
Tushaachana.
Mshaachana au umemwacha?
Ah, tushaachana bwana.
Maana kuachana ni ile mnaliziana, yeye anasema bana basi na wewe unasema basi. Sasa wewe sasa hivi ulivyokuwa mtamu hivi, ulivyokuwa mrembo hivi, useme jamaa alikubali kuachana kweli au wewe ndio umemwacha?
Nimemwacha.
Sababu ya kumwacha ni
Msumbufu.
usumbufu au hana pesa? Hebu iweke sawa.
Msumbufu.
Yaani usumbufu wa aina gani?
Ana wivu sana.
Ukipigiwa simu anakunja. Pesa anatoa lakini show anasimamia fresh.
Eh, anatoa.
Sasa unamwacha vipi kama pesa anatoa na show anasimamia?
Ana wivu sana. Mimi bora nifanye mambo yangu mengine, nitakuja kuzipata pesa mwenyewe.
Hivi Zinduna, nikikwambia unipangie listi ya waigizaji wa ambao wewe unawakubali sana kibongo bongo, tukienda kwa series, yani uniambie ambaye ni mkali zaidi namba 1, mkali zaidi namba 2 na mkali anayefuatia namba 3. Unaweza ukanipa listi ya waigizaji gani wa kike?
Kwenye series kuna Mimi Mansi, kuna nani huyu wanamuita majina yananitoka mimi haya, sifuatiliagi sana lakini nawapenda.
Huo ndo uvimbaji sasa, yani kwamba hata majina ya waigizaji wenzio huyajui.
Yaani mimi sifuatiliagi sana ila kuna Mimi Mansi. Alafu kuna huyu wanamuita Mwadawa, sijui Mwadawa, jina lake Bistara. Alafu kuna Chiku.
Hao ndo watu ambao wewe unaona wanafanya poa na unawakubali sana.
Nawapenda sana.
Naomba unipe top 3 ya watu ambao unaona ni hamna kitu. Yaani wanafanya tu, wanafanya tu hiyo ni waigizaji, lakini ni kwa sababu wapo tu na huna uwezo wa kuambia acheni, lakini wewe unaona wanazingua, hamna chochote wanachokijua katika uigizaji. Top 3, yani watatu tu niambie, usiogope, hamna mtu anaweza kaku. Hiyo itakuwa umeondoa unafiki, yani hujafanya unafiki, umekuwa straight, na ndo kitu kinatakiwa katika game.
Nisipate dhambi bwana, hakuna.
Hamna mtu ambaye wewe unaona anazingua huyu ni tia maji.
Hapana, wanajitahidi sana.
Basi yule ambaye anajitahidi lakini sio kwa kiwango hiko, yani bado kuna vitu ambavyo unaviona kwake yeye anatakiwa aviboreshe kidogo. Watatu tu ambao unaweza Uwe kama unawashauri hivi watu watatu tu ambao wewe unaona uwezo wao kidogo, kuna vitu wanatakiwa viweke sawa.
Hamna bwana. Na ni force.
Mimi sijakuforce, hiyo ndo tunasaidiana. Ina maana wewe hutaki mtu aje akukosoa akwambie bana fanya hichi, fanya hichi, acha hichi.
Ikifikia hatua ya kukosolewa kuna vitu lazima nitakosea, nikosolewe, lakini sasa mimi bado sijawaona vitu ambavyo wanavikosea.
Hivi unapokuaga kazi zako, labda mmefanya kazi imepanda mtandaoni kule, huwa unapita pita kuangalia comment za mashabiki wanasemaje kuhusu kazi?
Eh, napitaga.
Comment gani ambayo ulishaikuta afu ikakuumiza sana, yani mpaka ukaona da, yani mimi wa kuambiwa hivi, ilikuwa ni comment ipi?
Mzimu unachungulia. Ndio hiyo.
Yani mtu anakwambia kwamba mzimu unachungulia. Ulichungulia nini?
Kuna sehemu ambayo kuna sini na nahisi ni season ya 5 hivi. Nilikuwa naangalia mazungumzo ya babangu pamoja na Clam. Kwa hiyo nilikuwa nachungulia kwenye mti. Kwa hiyo sasa yule wale wa comment ndo wakasema huu mzimu gani unachungulia?
Ile ndo ilikukata.
Ilinikata sana.
Hakuna comment ambayo ulishawahi kukuta hivi na hivi, yani hujawahi kukutana na kitu cha namna hiyo?
Hapana, sijawahi kukutana navyo.
Au kuposti picha hivi labda mtandaoni IG na nini, afu akapita mtu akajifanya anakujua sana, afu akakuprovoke hivi akatoa neno kali hivi lenye ukakasi?
Hapana, bado sijaziona.
Hivi ilishawahi kukutokea labda upo tu unakatiza mtaani, unakatiza sehemu afu ukakutana na mwanaume hivi ukamuona afu ukawa na hisia juu yake?
Sio kweli.
Ikitokea utafanya kitu gani?
Nitajua hapo hapo kikinitokea.
Unaweza kupata confidence ya kumtongoza mwanaume ambaye hajakuanza yeye afu umemuona amekuvutia?
Kwa kweli sijui. Labda zije nguvu za kishetani. Lakini siwezi.
Kwa mara ya kwanza mwanaume anapokuambia neno nakupenda na ukawa unaona kabisa ana vigezo na wewe, jibu gani la kwanza huwa linakuja ili usimfukuze akakata tamaa na ili usimfanye akuone kwamba wewe ni mwepesi maji mara moja maharage ya Mbeya?
Nitakufikiria.
Huwa unasema utawafikiria. Alafu kwenye kumfikiria hapo kweli, yani unakuwaga unafikiria kitu gani sasa? Yani mtu kesha kwambia kwamba nakupenda, wewe unamwambia utamfikiria, yani unaenda kufikiria kitu gani sasa?
Sina cha kufikiria mimi, naenda tu kuzugia zugia.
Alafu unakuwa unasubiri ni yeye akukumbushe, au wewe unaweza ukaona mbona huyu mtu amesubiri sana, ukapata ujasiri ule wa kumwambia bana, nimekufikiria lile swala, nimekukubalia. Hivi unaweza ukamkumbusha mtu ambaye anasubiri wewe umfikirie, ukamkumbusha kwamba nimekukubalia?
Hapana, mpaka anitafute mwenyewe. Akinitafuta ndo na mimi namwambia kama nimefikiria, nimekubali au nimekataa.
Ni mwanaume wa aina gani ambaye huwezi ukadeti naye kabisa hata kama ana hela kiasi gani? Yaani mwenye sifa zipi ambaye huwezi ukakubali abadani kuingia naye katika mahusiano?
Ndio swali gumu. Yaani mimi sijui kwa sababu sijui kujibu maswali kwa sababu bado mdogo.
Una udogo gani wewe bana, ushavunja ungo na watu washaruka kabisa wewe. Udogo gani ulionao wewe Zinduna wewe? Udogo katika engo gani?
Hata maswali yako ni makubwa.
Yaani ukubwa wake uko wapi? Acha mambo yako wewe, huna udogo wowote wewe, watu wana wewe unaruka kabisa mageti, unaruka misamba kabisa huko, unasema mdogo kweli? Au unaniektia mimi na watazamaji wako pia unawaektia bana?
Hapana, hapana. Ila kweli maswali makubwa mengine bwana.
Mimi nimeuliza vipi? Mwanaume mwenye tabia zipi? Mwanaume wa aina ipi ambaye kamwe huwezi kudeti naye hata angekuwa na pesa magunia 800 huwezi kuwa naye?
Mlevi.
Hivi dunia hii kuna mwanaume mwenye pesa afu anywe pombe?
Na wewe wapo.
Au unamaanisha mlevi wa kujikojolea, yani anywe tu asilewe au asiwe anakunywa kabisa pombe?
Anywe kwa starehe, anywe tu vizuri kwa starehe, lakini asinywe. Yani ulevi unajua upoje? Ni mtu analewa mpaka hajielewi. Hapa anapasa hadi nyumbani kwake.
Uliye naye sasa hivi hagusi kabisa pombe?
Sina bwana.
Ah, jimbo liko wazi au vipi? Ah, sasa kuna mwana kule mtaani anataka ajitafute afu apite na wewe. Hebu mpe condition zako, yani ajitafute katika engo gani na aje na vigezo gani?
Asubirie kwanza.
Sasa asubirie kwanza, yani asubirie kitu gani? Zinduna, mbona kama unazingua? Jimbo liko wazi, afu asubirie. Na mwana kule yuko tayari, ana uhitaji. Yani asubirie nini sasa?
Asubirie kwanza wenye majina yao wapite.
Kina Mario wamalizane na wewe, kina Chibu wamalizane na wewe. Kwa hiyo aje kuchukua spare tire, sio? Yani ushachoka, ushakuwa flag ile nini, ndo yeye aje kumalizia.
Ndio.
Asubiri uwe Kajala.
Yeah.
Asubiri uwe Wema.
Ndio.
Bana. Hivi ni star gani wa kike ambaye wewe unaiga zile outlook zake, yani unafuata nyendo zake, like kuvaa, sijui kufanyaje, yani unajitafuta katika engo zake, yani unamfuatilia sana afu kama role model wako au inspiration wako?
Wema Sepetu.
Kipi ambacho kinakuvutia sana kwa Wema na unakiiga na unatamani uende nacho pia?
Yule dada star sana yule. Anajua kuvaa sana. Alafu anachokifanya anakijua.
Hivyo tu. Zile skendo skendo pia na nini, kwa sababu Wema kilichompa ustaa na kinachomfanya anaendelea kuzungumzika sana ni zile skendo alizokuwepo nazo. Na wewe unatamani kupita katika hiyo njia?
Hapana, mimi napenda tu vitu ambavyo nimekutajia, sio skendo zake.
Hivi kati ya umaarufu na pesa wewe unataka kipi kitangulie kwako?
Pesa.
Na mpaka sasa hivi pesa inaingia eh?
Yeah, zinaingia.
Kwa hiyo hutegemei kudanga kabisa.
Tegemei.
Maneno matatu kwa binti ambaye pengine ana umri kama wako afu hajajua afanye nini na hana kipaji cha kufanya unachokifanya wewe, ila anatamani apate jina na apate pesa. Unaweza ukamshauri afanye kitu gani?
Ajiamini, ajitoe, pia yani asiwe mtu ambaye wa kujikatia tamaa, tuseme ndio hivyo, kujiamini.
Yani ni mtu ambaye hana kipaji, ajitoe katika nini? Yani haya maneno unayomshauri wewe, mshauri mtu ambaye hana kipaji, si unaelewa? Na anatamani kuwa na jina na anatamani kuwa na pesa, afanye vitu gani na kipaji hana?
Maisha sasa bila kipaji haya sijui, adange tu.
Unahisi kama usingekuwa mwigizaji ungefanya issue gani?
Issue ambazo nafanya kwa sasa, nasuka watu, napaka watu makeup.
Hapo ulipofikia unahisi umepita katika njia ya ndoto yako?
Ndio.
Yaani toka ukiwa mtoto ulikuwa unasoma uje kuwa mwigizaji?
Hapana. Ila si vimetokea hivi ukubwani. Kwa hiyo vimetokea hivi ninavyokuwa na mimi ndo nimevipokea na ndo navipenda sasa.
Kipindi unasoma ndoto yako kubwa ilikuwa ni kuja kuwa nani?
Mimi nilikuwa nataka nije kuwa mtu yani niwe designer fulani hivi.
Ulikuwa unataka kuja kuwa mtu. Kwani sasa hivi umekuwa chura?
Huyu jamani huyu.
Anyway, zamani kipindi unafuatilia movie walikuwa na njia tofauti ya uuzaji tofauti na nyinyi sasa hivi mnavouza hizo movie zenu mnazofanya au vipi? Zamani wazee wale walikuwa wanauza kwa njia ya CD na vitu vya namna hiyo. Nadhani ulikuwa unafuatilia na unazijua CD.
Ndio.
Unazijua eh? Umeukuta mfumo wa CD ukiwepo ndo unamalizikia malizikia mjini. Hivi kirefu cha CD ni nini?
Mungu wangu sijui.
Zinduna, kuna mtu kule hajawahi kabisa kuingia kwenye haya mambo na bahati nzuri wewe upo kidogo. Msaidie, kirefu cha CD ni nini?
Kwa kweli sijui.
Hujui? Bana. Katika movie mnakuaga na kitu kinaitwa script, sio? Hivi script ni nini maana yake kwa Kiswahili? Msaidie yule mtu ambaye anasikiaga tu script, script. Kwa Kiswahili script ni nini?
Shule lenyewe imepata zero, script nitaijua.
Bana, kwa wewe unapoenda location ukaambiwa labda script iko hivi, huwa unaichukua tu na hujui maana yake ni nini?
Sijui maana yake.
Huwa inakuwa na vitu gani labda hiyo script?
Sijui maana yake, nitajua na vitu gani?
Yaani unaigiza afu hujui script inabeba vitu gani? Kweli uko serious?
Sijui kabisa, yani sijui kabisa.
Ni kitu gani ambacho wewe unakionea sana katika uigizaji? Yaani unasema mimi nikiwekwa hapa watu wote huwa wanakaa, hata tukiwa kambini wenzangu wananiogopa katika hii engo.
Bwana, sini yote nacheza vizuri sana tu.
Unaonekana ni mzuri sana katika sini za mapenzi.
Yeah.
Yaliyomo yamo kweli au ni kwenye movie tu?
Amna bwana, movie tu hizo. Njaa.
Njaa ndo zinafanya unakuwa mkali katika sini za mapenzi.
Ndio.
Zinduna tumepiga story sana eh? Lakini kuna story moja hivi ambayo kama hatujaigusa hivi, afu naamini watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wanatamani kuijua, sio? Vibinti mmekuwa mstari wa mbele sana siku hizi katika kuvunja ndoa za watu, lakini mnapovunja ndoa za watu pia mnaingilia ni ndoa za watu kwa namna moja ama nyingine niseme, alafu mnakuwa hamstay sana kwenye ndoa. Nikikuangalia wewe mfanano wako unavyoongea, ile mieisho yako hautofautiani sana na Rushaina, yani upo kwenye njia zile zile. Hivi ni kipi ambacho wewe unahisi kwamba madada wengi wa mjini hususan wazuri, wenye muonekano visu, wenye mvuto, wanaoyajua kama wewe hivyo hawakai sana kwenye ndoa?
Kwa sababu wanakuwa wamewahi, alafu hawajajijua vitu mbele vinavyotokea. Kwa anaenda kukutana na vitu vingine ambavyo nyuma hakuvijua, anaenda kuvijulia mbele, ni anaviona vitamu sana. Kwa anaona hii ndoa inanibana, kwa hiyo bora niachane nayo.
Kumbe mkishaga kuwa kwenye ndoa kule nje mnakutana na vitu fulani vitamu afu unaamua kubwaga ndoa.
Ndio.
Hivyo vitu vitamu ni kama vitu gani labda?
Kwa ujumla tunaongelea starehe. Starehe pengine yani pesa ndio hizo hizo pesa. Unajua mtu pesa utosheki. Kakutana leo na huyu ana milioni 10, kakutana na mwingine ana milioni 50. Kakutana huyu leo kaenda naye club katumia milioni 50, kakutana na mwingine kaenda naye club katumia milioni 100, hivyo yani.
Wewe ungekuwa mdogo wake Rushaina, ungeweza kumshauri kitu gani kipindi ana plani kuondoka kwa Haji Manara?
Ningemshauri mimi kwa yule simuoni kama ni mdogo sana. Namuona ni mkubwa, kwa hiyo yeye angevumilia tu kwenye ndoa yake. Angejikaza, mambo mengine angeyafanya kwa akili.
Kwa akili yako na umri ulionao, unahisi ni kipi kinaweza kikawa kimemuondoa pale?
Kiki tuna tamaa.
Kiki na tamaa. Hivi kwa mfano wewe umepata mwanaume anakuhonga renji mbili, unaweza ukapata confidence ya kumwacha eh?
Wanaume watabiriki. Anza kukuonga leo hii akakugeuka muda wowote.
Ni kosa gani huwezi kusamehe kabisa kwa mpenzi wako ukiwa naye katika mahusiano? Yaani kwamba hata nimpende vipi akifanya hichi mimi naachana naye. Ni kosa la namna gani unaweza huwezi ukasamehe?
Akinichiti.
Mbona nyinyi watoto wa kike mnachiti mara kibao tu? Kwa hiyo na wewe ukichiti mtu asikusamehe.
Achiti kwa akili na yeye achiti kwa akili sasa. Sio mpaka mimi nijue.
Hivi kuchiti kwa akili inakuwa vipi yani?
Unakuwa makini na mpenzi wako.
Ukiwa upo na mchepuko, mpenzi wako akikupigia simu, ni kipi ambacho kwako kina make sense sana? Kutokupokea au kupokea na kumdanganya kwamba nipo nyumbani ikiwa upo kwa mchepuko?
Napokea namwambia niko nyumbani.
Du, bana, Zinduna huyu bana mrembo kabisa, mtoto mbichi afu jimbo liko wazi. Kwa wale wajomba ambao pesa ipo unaweza ukaja, kwa sababu havumilii njaa huyu. Huwezi ukampeleka hoteli eti akashindia mandazi mawili na chai. Uongo atakuongopea afu jioni wataishi watu wengine. Si ndio? Hebu mpe neno yule kijana ambaye anakutamani, yuko mtaani pale, anatamani aje kupita katika njia zako, anatamani pengine aje kuwa mmeo kama ni wa kiume, lakini kama ni wa kike pia anatamani siku moja apendeze, awe mrembo kama wewe. Hivi kabla sijamaliza, hii ngozi ni natural au tumeongeza kidogo? Kwa sababu unawaka mpaka unawaka tena.
Hapana, siongezi na kitu.
Basi mpe kitu yule Cheusi Mangala wa pale mtaani ambaye anatamani kuwa mweupe kama wewe, afanye kitu gani?
Awe tu soft, asijichubue bwana.
Alafu msela anayetaka kukudeti, anayetamani kukuoa, unamwambia neno gani?
Asiniogope sana, ajaribu, pengine anaweza akapata nafasi.
We jamaa unayecheki interview bana, mtoto huyo hapa anasema jaribu, pengine unaweza ukapata, lakini usijaribu unakuja kichwa kichwa tu eti tunategemea miujiza. Jitafute, kabebe hata zege, pata shilingi ngapi ngapi, aje na bei gani vile?
Hata 500,000.
Tafuta 500,000, njoo uishi hata usiku mmoja hapa ili usafishe nyota, afu vitu viwe OG. Yeah, we are out.